Yeah, what if I asked you to marry me? Born for me, Jack, I ride till eternity.
Wale ambao wamechaguliwa sasa hivi mpokea kijiti, naomba.
Katika ushirika huu Dayosisi ya Mufindi. Asante. Mahali hapa tulipo kuna viongozi wa mtaa na ndio wanaowajibika kwa sehemu kubwa. Kama wapo ndani hapa, tukiachana na wale waliopo nje, naomba wazee wa kanisa wasimame. Asante sana. Tusipowatambua hawa.
Leo ni siku ya furaha, tena ni siku ya huzuni. Kuwaaga ndugu zetu wanaopata wanaobaki. Leo ni siku ya furaha, tena ni siku ya huzuni. Wanaopata wanaobaki. Tulinia pamoja, tuliwaza pamoja, tulifanya pamoja kuijenga UKWATA, lakini leo tunaaga, muda wetu umekwisha. Lakini leo tunaaga, muda wetu umekwisha. Tulinia pamoja, tuliwaza pamoja, tulifanya pamoja kuijenga UKWATA, lakini leo tunaaga, muda wetu umekwisha. Lakini leo tunaaga, muda wetu umekwisha. Lakini leo tunaaga, muda wetu umekwisha.
Asante, Mungu awabariki kwa umoja wenu na hao wana UKWATA wanaobaki. Mungu awabariki sana. Lakini wakati huu tunawaleta dansi UKWATA wanaobaki. Baada ya hapo hapo sasa, ndani ya Yesu sasa, kizazi kipya sasa, safi kabisa, wakiwa ndani ya Yesu. Hapo sasa. Hapo. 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 Safi kabisa. Safi kabisa. Ndani ya Yesu hiyo sasa. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Hapo sasa. Hiyo sasa. Makofi na vigelegele basi. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Hapo sasa. Wewe hapo. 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 Hapo sasa.
Kina
Niite.
Dite Tina James. Maloo Linux.
Wanafunzi wa UKWATA wavamia kijiji baada ya pishi kukimbia na chakula. Baada ya sifa UKWATA waogopa kipindi cha maombi. Baada ya UKWATA kuhitimu, wanafunzi mmoja akamatwa mtaani akiiba. Baada ya UKWATA kumaliza kusema risala ya mchungaji yaahidi kuwanunulia Biblia zisizopungua 5 na mgeni rasmi yaahidi kununua ngoma. Wanafunzi wanaobaki UKWATA walalamika eti Naja pamoja na Dennis wanaondoka. Taarifa kamili.
Mwandishi wako habari Tinax James Mwenda. Ilikuwa siku ya Jumapili mnamo saa 4 asubuhi, mwanafunzi huyo alikamatwa akiiba kuku mtaani na kupokea kipigo kikali. Tupate taarifa kamili kwa Pizo Game.
Kamili inaletwa nami Adelina Kalinga. Mwanafunzi huyo alivyokamata akiiba simu ghafla akauawa.
Pilipili, sijui utaona hapo mbele mwenyewe.
MwanaUKWATA mmoja adondosha nywele kwa ajili ya punje moja ya mchele na kupeleka wanachama hao kuchanga na kuwapeleka hospitali. Kwa bahati mbaya, wanaUKWATA hao watakiwa kutoa zawadi zote
Mwaka 2025 kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wanaukwata wote tunayo furaha kubwa kukushukuru kwa kukubali kufika katika tukio hili na kujumuika nasi. Ndugu mgeni rasmi, chama cha UKWATA katika tawi la Kasanga Sekondari ilianzishwa mwaka 2007 kikiwa na wanaukwata 15 na hivyo idadi ikawa inaongezeka kila mwaka na mpaka sasa kufikia wanachama 130. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio katika tawi letu la UKWATA. Tumefanikiwa UKWATA katika mambo mbalimbali ya kiUKWATA. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuongeza idadi ya wanaukwata wanaoshiriki makongamano ya wilaya na kimkoa kama vile Joint Mass na Easter Conference. Ndugu mgeni rasmi, yote kwa yote kuna changamoto nyingi zinazotukumba na kusababisha kutoendelea kwa UKWATA katika tawi letu. Changamoto hizo ni kama zifuatazo. Ndugu mgeni rasmi, tumekumbwa na ukosefu wa walimu wa kufundisha siku za vipindi vya dini, yaani siku ya kipindi cha dini Jumatano. Ndugu mgeni rasmi, pia tuna changamoto ya ukosefu wa vifaa vya kueneza Injili kama vile Biblia, tenzi za rohoni na liturujia za kiUKWATA ambazo ni muhimu katika kukuza imani za wanaukwata na kuikuza UKWATA. Ndugu mgeni rasmi, tumeshindwa kuhudhuria makongamano makubwa ya kitaifa ikiwemo National Conference na makongamano ya maombi kitaifa. Tumeshindwa kwa sababu ya ukosefu wa fedha za kutuwezesha kushiriki makongamano hayo. Ndugu mgeni rasmi, tumekuwa na ushirikiano mdogo au mwitikio mdogo cha mradi wa parachichi ambao unakadiriwa kwa kiasi cha shilingi 2,500,000 tu ili uweze kusaidia katika kupunguza makali kipindi cha makongamano. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru sana na pia tutaendelea kushukuru kwa kukubali kufika kujumuika nasi katika mahafali hii ya 16 tangu tawi letu la UKWATA Kasanga Sekondari lianzishwe. Pia tunawashukuru wageni wote waalikwa. Mchungaji Nyaga bariki sana. Zaburi 121 mstari wa 7 hadi wa 8 nayo inasema, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako, na Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, sasa na hata milele. Amina. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa UKWATA kidato cha 4 Kasanga Sekondari mwaka 2025 na kusomwa na Nadia Noso Mwagama pamoja na
Joas Gilbert Fungu.
Asante. Safi kabisa. Asante DJ, asante DJ. Asante DJ.
Kerwa Nyagawa, kwa majina mengine wananiita Kaka Fadhili. Bwana Yesu asifiwe. Ni mkazi wa Igole. Naamini Mungu anaweza kaendelea kunipa. Haleluya. Mimi ni mwana UKWATA katika miaka isiyopungua 20 iliyopita. Nilikuwa katika nafasi hii mwaka 2002. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikasema mimi ni uwekezaji wa Mungu kwenye chama hiki cha UKWATA. Leo nasimama mbele yenu. UKWATA ni mahali ambapo Mungu amepachagua na ameamua kuwekeza ili kulikuza jina lake, lakini pia kuandaa watoto wake na watumishi wake. Wakati niko na nafasi kama yenu, nilikuwa natamani vitu vingi sana. Moja ya vitu nilivyokuwa natamani ni kwamba ninaposema mimi nataka kuwa Mkristo, mimi nataka kumtumikia Mungu, natakiwa nifanane na hicho ninachokisema. Nakumbuka wakati namaliza form 4, hiki ninachokizungumza kimekuja wakati hawa ndugu wako wanaimba hapa. Sikuwa nimeplani kukizungumza, lakini ninaomba nikiseme, yamkini kuna mtu kitainua imani yake mahali. Wakati ninamaliza form 4, nilikuwa ni mwenyekiti wa UKWATA. Baada ya kuwa nimetoka kumaliza form 4, Aliongoza kufanya jambo ambalo liliujenga msingi mkubwa sana kwangu mpaka leo. Nakumbuka wakati namaliza, Mungu alinisemesha nitoe sadaka kwa sababu ninamaliza. Nikamuuliza Mungu, naweza nikatoa nini? Sauti iliyokuja ndani yangu ilinielekeza kutafuta shamba. Ile shamba nilipolipata kwa kumuomba marehemu babangu kwamba naomba nisaidie, nataka kupata shamba. Na alishangaa sana, akasema nataka shamba la nini? Sema nataka shamba nipande miti. Aliniongoza nikafanikiwa kupanda na miti. Baada ya kupanda miti, ile shamba nilikuja nikalikabidhi kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ile mbegu baada ya pale ndani yangu vilianza kuzaliwa vitu vingine vingi. Lakini ukiitazama katika hali ya kawaida unaweza ukajiona kama mimi mbona ni mdogo, mimi mbona siwezi kufanya, hata kama unaipata katika kiwango kidogo sana. Nakumbuka marehemu baba wakati anatupeleka shule, shule yetu ilikuwa ukienda temu ya kwanza mwezi wa kwanza hizi shilingi 30,000. Katika hela ya matumizi aliyokuwa ananipa ilikuwa ni amri ya 11 nyumbani, lazima uwe na bahasha 4. Ina nguvu ya tofauti sana. Inawezekana ukawa unapewa shilingi labda 5,000 kwa wiki. Hiyo 5,000 unayopewa kwa wiki itafutia 10% yake, usiipeleke kwenye matumizi mengine yote, ipeleke kwa Mungu. Ipeleke mahali ambapo Mungu atakwambia hapa ni mahali sahihi pa kupanda. Na Mungu akiitazama hiyo hela kama sadaka, usitazame kama 500. Mbele za Mungu inakuwa na thamani tofauti na hiyo 500. Ndani yako kitaanza kujengeka kitu cha kumpenda Mungu, lakini cha kujua kwamba Mungu ni wa kwanza kwenye kila kipato chako unachokipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninatamani kusema haya? Ni kwa sababu sasa Mungu alianza kuwekeza kwenu na sasa anaendelea kuwekeza kwenu. Jengeni utaratibu wa kumpenda Mungu kwa kutoa. Jengeni utaratibu wa kumpenda Mungu kwa kumtolea sadaka. Hakikisha unakuwa katika pesa yote ambayo unaipata, kilicho cha Mungu kirudi kwa Mungu. Ndipo Mungu ambapo anaweza akakulinda, ndipo Mungu ambapo anaweza akakufanikisha katika njia zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Fuata nitatoa 3, tenzi za rohoni nitatoa 4, na nitaanza na Biblia 3. Kuna changamoto nyingine inasema tumekumbwa na ukosefu wa walimu wa kufundisha. Ushauri wangu, miradi ni mizuri. Miradi ni mizuri, lakini inahitaji mkakati. Mradi wote unahitaji mkakati kwa sababu mnakaa shuleni miaka 4, si ndio? Baada ya miaka, kila mwaka uongozi unabadilika. Kila mwaka kuna watu wanaingia, kuna watu wanatoka. Ni lazima kuwe na mkakati mzuri namna ya kutekeleza hili, kwa sababu mbele za Mungu mimi naamini kupata pesa sio shida, ila namna ya kuitunza pesa iendelee kukaa kwenye mzunguko ndipo panakuwa na changamoto. Sasa tusipokuwa na mkakati mzuri, tunaweza tukaipata hii pesa ambayo tunaitaka, lakini kama hakuna mkakati mzuri wa kuendeleza itapotea. Na pesa isipokuwa na mkakati mzuri huwa inazaa kitu ambacho baadaye kinaweza kikaleta mafarakano na maana tofauti na hii ambayo tulikuwa tunaitegemea. Kwa natamani tuanze kuwa na huu mradi au kufikiria kuwa na huu mradi, lakini twende kwa awamu tukijua tunajenga msingi wa jengo kubwa zaidi. Nikisema hivi namaanisha kwamba imetajwa kiasi, lakini hatujajua tunapata shamba au tunapata miche tu au tunapata shamba miche pamoja na kuhudumia. Natamani kama viongozi mkae muwe na huu mpango kwamba tunategemea labda tuanze na shamba eka moja. Hili shamba tunategemea tutalivuna baada ya miaka 4. Mkakati wetu unakuwaje? Tutaanza na nini? Lakini pia katika hili tunaweza tukawaza kitu kingine ambacho kinaweza kikatupa pesa katika muda mfupi zaidi, kwa sababu hii ni plani ya muda mrefu na ni mradi wa muda mrefu. Huu mradi ukifanikiwa unaweza ukaenda miaka mingi sana, lakini pia tunatakiwa tuangalie wakati tunasubiria mradi huu mkubwa ukamilike, kama chama tunaishije?
Kwa lazima tuwe na vimiradi vingine vidogo vidogo vya kusukuma kwenda kwenye mradi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sasa unapowaza kuzalisha shilingi 100,000 kwa siku, tafuta kuwaza kuzalisha shilingi 10 au shilingi 100 katika hiyo siku. Nini kinakuja kutokea? Maana yake sasa utakapokuwa na mahitaji utatumia katika ule uzalishaji wako wa kawaida kutatua shughuli zako na kuwa na mahitaji yako ya kila siku. Wakati ule mzalishaji mkubwa unakupeleka kwenda kwenye mafanikio na makusanyo makubwa zaidi. Kwa hiyo mradi huu ni mzuri na ninatamani baada ya miaka ijayo uonekane mradi huu umesimama kama UKWATA Kasanga. Lakini lazima pia tuwe na miradi midogo midogo ambayo inatuwezesha. Tunaweza tukatafuta eneo ambalo tunaweza tukawa tunalima bustani, halitaathiri utaratibu wetu wa masomo, kwa sababu katika mradi tunaoleta lazima usiathiri mfumo wako wa kupata elimu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sionekane muda mwingi sasa mnashinda mnamwagilia parachichi, hamsomi. Tutakuwa tunatoka kwenye lengo. Lazima tuwe na mkakati ambao unaweza ukatusaidia, labda tutatumia nusu saa kwenye
Jumla ya jenga tuliyoipata hapa, Mungu ametenda muujiza, tumepata 208,500 kutoka kwa Bineti, na naamini atatimiza shilingi 5,000. Amina. Mungu awabariki kwa moyo wa pekee. Nafikiri mwishoni.